Joho kuchaguliwa ni kitu yenye serikali imefanya ya maana sana, manake ule Joho tunamjua kama ndiye kingpin wa hapa pwani. Sasa kupewa doketi kama ile ni wapwani wamefaidi zaidi, na isitoshe doketi ya mining imekuwa siku zote ni watu ya wapwani. Kwa hivyo tuna congratulate nani Bwana Ruto kwa kumtambua Joho kama cabinet secretary wa mining.
Ruto kumchagua Joho kama waziri si vibaya, manake ametuahidi kwa atatutendea hapa pwani, ni sawa, lakini Ruto mwenyewe naye pia hana mambo mazuri. Ametuahidi mama mboga atatutengeza hivi, ametubwaga. Maoni yangu ni hayo, arekebishe Ruto, ndo tunataka hilo.
Siwezi kusema ni sawa ama si sawa, no. Kwa sababu mimi kiukweli kutokea Joho aingie hata alipotoka siona msaada wowote. Mimi nahangaika maisha kivyangu na yeye pia ako kivyake.
Ukiangalia hii Mombasa vile iko kwa ile sekta ambayo alikuwa, hatujaona kitu ya maana sana. Sasa hii sekta ambayo amewekwa pia tunaweza jiuliza swali, ako sawa? Alisomea for example, ako na knowledge kuihusu? Sababu pia hapa nje kuna watu wamesoma kuhusu na unaweza badilisha hata hii serikali, ni vile hawatafuti.
Sisi tunaunga mkono aliyekuwa governor Mombasa Ali Hassan Joho kuwa kama waziri wa mining, sababu pia sasa itasaidia hasa Coast tuko na kama mawaziri wawili, Mvurya na aliyekuwa governor Hassan Joho. Sisi kama wakazi wa pwani tunaunga mkono kabisa, kwa sababu pia itaongeza nguvu kwa serikali ya Ruto, unaona, itasaidia sana kwa sababu sasa hata hapa sasa hapa Coast sasa Joho Ruto ashakuwa na nguvu sasa, ashashika kusema kwa mfano ashashika Coast mzima sasa.
Sisapoti mambo ya kuchaguliwa kwa Joho kuwa governor, kukuwa minister wa mining and whatever. Mimi issues naiona ni kama it's a desperate move ya serikali, sababu imeona inaenda kuanguka. Sasa imeona ianguke na jamaa wengine kadhaa kama akina Joho, akina Oparanya. So je, hii group ya wazee wazee hizi wanafaa waende home, unaona?
Kuwekwa sio vibaya, mi sioni kama kuna ubaya wote hapo. Mi maoni yangu naona anastahili awekwe.
Joho, saa ulipotea, ulikuwa umepotea, saa wamekupea kazi. Naomba ukumbuke vijana wa Nyali Joho. Sisi tunakuunganga mkono kwa kila kitu. Ni hayo tu, sisi tunafurahia kama vijana wa Nyali Joho kupewa kazi. Hiyo tu. Tuna mambo mengine, akumbuke wa youths wa Nyali Center.
Unaona Ruto amefanya sawa kumweka Joho kama waziri?
Ruto amefanya sawa. Na mwenye anapinga Ruto amefanya sawa kumpa kazi.
Tunaona hii amefanya makosa, kama anaweza chukua mwanasiasa aweke akuwe mwaziri. Sasa achukue wenye wamesomea, wenye wamesoma. Kuna vijana wengi wamesomea hiyo kazi. Mbona anachukua wanasiasa? Asichukue wanasiasa aweke akuwe waziri. Kuna watu wamesomea kazi.
Mo Radio 88.2 FM. We are in charge.